Mheshimiwa Ruto akiongea wanasikia. Ukienda kwa Wajaluo, Raila akiwaambia waruke ndani ya Lake Victoria, wanaruka ndani kwanza, ndio wanauliza maswali baadaye. Hata sisi hapa Mulembe tumesema viongozi wetu, Mheshimiwa Musalia na Weta, wakisema left tunaenda left, wakisema right tunaenda. Sasa wametuambia kwamba mwaka huu watafanya kazi na huyu hasla. Mtakubali hiyo maneno? Wangapi wanakubali hiyo muungano? Ngoja kidogo bana, Washiali hapa ni nyumbani. Wewe relax, mimi naongea na watu yangu bwana. Niseme nisiseme? Sasa wakati hao majamaa wameshikana House, sasa Uhuru Kenyatta ameanza kubabaika, ati anasema anaenda kufanya vitu mbili hao asipate uongozi. Jambo la kwanza anasema ati yeye anaenda kuchagulia Raila deputy ndio yeye aendelee kuongoza, hata kama Raila, unajua Raila kwa mkutano analala tu, analala tu. Sasa Uhuru Kenyatta anataka kutawala Kenya kupitia deputy wa Raila. Mtakubali hiyo? Jambo la pili wanataka kufanya, wanasema wanataka kuiba kura, ati Raila ataibiwa kura kwa kompyuta. Mimi ningependa kuambia Uhuru Kenyatta, na nakuambia kama nimekutolea kofia Uhuru Kenyatta, ya kwamba sisi ndio tunajua mambo ya kuchunga kura. Sisi ndio tulichunga kura hapa Matungu, hata hawakuweza kuiba kura hapa Matungu. We want to tell you Uhuru Kenyatta, kama wewe ni mwanaume, jaribu kuja uibe kura ya Kenya Kwanza hapa Kakamega, ndio utajua sisi ni akina nani. Vijana fire! Vijana fire! Na mwisho kabisa, vile Mheshimiwa William Ruto na Musalia na Weta wanapanga serikali yao ya huko juu, serikali yetu ya hapa Kakamega ya hapa chini, mpaka mimi nipange kama gavana wenyu hapa Kakamega bana. Ninatosha ama sitoshi? Ninaweza ama siwezi? Na mimi niko na kitu moja mimi nitafanya. Kwanza kabisa, mimi naambiwa ati watoto wakienda secondary ni bure, lakini ma headmaster wanafukuza watoto waende walete pesa ya lunch. Mimi serikali yangu itahakikisha imeleta feeding program kwamba all day scholars, county government yangu itakuwa inalipa pesa ya lunch. Hakuna mwanafunzi yoyote atalipa pesa ya lunch. Jambo la pili, mimi kama gavana wenyu, serikali yangu haitakuwa inapeana contracts kwa mabwenyenye peke yake. Hizi barabara.